Naam, mtazamaji, bado tungali katika viwanja hivi vya John Mwakangale hapa jijini Mbeya kunakofanyika maonyesho ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi, na kama ilivyo ada ya chaneli yetu ni kukuletea fursa mbalimbali, alafu wewe unaangalia ni fursa gani unaitaka ili uweze kunufaika. Na leo tumepata fursa ya kuwatembelea mawakala wa huduma za mitaji kutoka Benki Kuu hapa jijini Mbeya, na watakuwa na mengi ya kuzungumza. Tupe faida au tofauti unakuwaje ukiweka bondi na ukihifadhi hela yako benki?
Naitwa Victoria Adamson, ni wakala kutoka kampuni ya Smart Stock Brokers Company Limited au wakala katika masoko ya mitaji. Tofauti wa bondi na kuweka hela benki upo mkubwa sana. Benki kuna makato, lakini huku hela yako yote unayoiweka ni hakuna makato, unaipata haina kodi. Yaani ile hata shilingi 100 yote unayoiweka ni yote unayopata. Mwenzangu ameelezea kwamba unavonunua bondi kwamba kuna faida unazozipata. Ya kwanza ni kwamba hii ukinunua bondi ni haina makato. Lakini pia unavokuwa umewekeza kwenye serikali ile 15% yote unaipata, ila ukienda kwa benki au mifuko yoyote haupati hiyo asilimia yote, huku unapata kiasi chote. Kama ni 15% unapata ile inakuwa ni faida yako yote, lakini ukienda kwenye mifuko au kwenye mabenki asilimia ipo chini kidogo, kwa sababu na wao wanakusanya alafu wakakiwekeze na wao waweze kupata faida wagawane na yule mteja. Ila huku hela unakuwa umeiweka moja kwa moja kwa serikali.
Sifa ni zipi za kuweza kununua bondi?
Sifa kwa mtu yeyote mmoja mmoja anaruhusiwa anaenda kuweka, makampuni, taasisi, yani tunasema watu binafsi, makampuni, taasisi, hata wafanyakazi wa serikali pia ni wanaruhusiwa kwenda kuweka. Ni mtu yeyote ana uhuru wa kwenda kuwekeza, ila kima cha kuanzia ni milioni 1. Ndio kima cha chini.
Ukiweka milioni 1 labda kwa mfano, kwa mwaka utapata gawio la shilingi ngapi kwa maana ile faida yako?
Ukiweka milioni 1 kwa mwaka faida yako ni 150,000. Faida inatolewa kwa mwaka, lakini wakasema mteja asisubirie mwaka mzima. Ile faida inagawanywa miezi 6. Kwa kila baada ya miezi 6 unavuna kile ulichokipata. Mfano mtu anayewekeza milioni 10 kwa mwaka mzima faida yake ni milioni 1.5. Kwa baada ya miezi 6, kila baada ya miezi 6 anaingiziwa 750,000 kila baada ya miezi 6. Ila hela yake ile milioni 10 inakuwa pale pale. Hii tunasema inamsaidia mtu. Mfano mtu anaweza akaweka hiyo milioni 10 ikawa inamsaidia hata kulipa ada ya mtoto, akafungua akaunti ya mtoto au ya kwake yeye mwenyewe, ile milioni 10 akaiweka, lakini kila baada ya miezi 6 ile faida 750,000 anaweza akaenda akalipa ada ya mtoto au kufanya mambo mengine na mtaji wake upo pale pale. Lakini pia faida nyingine tunasema hii inaweza ikatumika kama mzamana katika kwenda kukopea benki. Hii haina usumbufu kama mtu anavyotaka kuweka leani nyumba au gari mpaka ipite kwa mwanasheria sijui wathaminishe vile vitu, lakini bondi ni inakuwa thamani kila siku, ina thamani yake tofauti na nyumba, tofauti na gari. Unaenda benki moja kwa moja, ni kwamba unakuja tu ofisini kwetu sisi mawakala, tunakujazisha fomu hiyo ya lien fomu au fomu ya mkopo, unaenda benki, inagongwa muhuri, inaenda BOT, ndani ya siku 3 unapata mkopo ambao huo mkopo wewe hautowajibika kulipa. Ile faida ambayo ilibidi uipate ndio inaenda kulipia lile deni. Kwa unaweza ukawa umenunua bondi ya milioni 50, wewe ukataka kufungua labda mradi mwingine wa milioni 10, unaenda benki unachukua hela milioni 10, mkopo wako milioni 10, unafungua biashara nyingine, unaendelea kuingiza kipato kingine, huku ile faida ambayo ilibidi uipate kupitia bondi inakulipia mkopo, na benki watakata ile asilimia tu ya ile mkopo uliochukulia wa milioni 10. Kwa milioni 40 inaendelea kukuingiza faida, na huku una biashara nyingine. Deni likiisha unarudishwa kama kawaida, unamiliki bondi ya milioni 50 na kupokea kipato chako chote. Hii ndio faida ya bondi, kwamba unaweza ukafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Lakini mifuko hii mingine unakuwa hauna uwezo wa kwenda kukopea benki. Ni hii bondi ya serikali tu ndio una uwezo kuwa kama mzamana kwenda kukopea benki.
Shukrani sana. Na vipi kuhusu risk?
Hatari ya kupoteza kile ambacho mtu anaweza kuwekeza?
Tunapenda kuambia wananchi au wote wanaotaka kuja kuwekeza kwamba huku ni salama kuliko mifuko mingine yoyote, kwa sababu huku ni unapeleka serikalini moja kwa moja. BOT ndio anaye regulate uchumi wote wa nchi, kazi zote za serikali. Na serikali haiwezi ikakiuka makubaliano yale aliyoweka na mwananchi yule mwekezaji. Hata ikitokea changamoto yoyote ya serikali, lazima kwenye makubaliano, kwa sababu hii inaingia hadi SADC hadi East Africa, hii bonde. Haiwezi wakaendelea na makubaliano mengine mpaka wahakikishe wamelipa madeni ya watu. Kwa huku ni salama.
Kima cha chini cha kuanzia ni shilingi ngapi?
Ni milioni 1.
Okay, sawa.
Milioni 1.
Na labda kama nimewekeza kwa mfano na nikataka baada ya muda fulani nichukue ile pesa yangu, pesa mtaji, inawezekana?
Hiyo inawezekana kabisa. Tulisema hii 15% ni ya miaka 20 au 25, lakini haimaanishi kwamba mpaka uje ufike ile miaka 20. Hapana, hiyo tunasema hivyo kwa sababu mtu anavyokuwa anawekeza kwa akaunti ni bure na anaruhusiwa kufungua mtu yeyote yule. Unaweza ukafungua akaunti leo ukaendelea kujipanga kwa ajili ya kuja kuwekeza. Mtu anayetakiwa kufungua akaunti lazima awe na TIN namba. TIN namba tunahitaji na kopi yake, lakini pia tunahitaji kitambulisho cha NIDA. Kwa mtu yule ambaye hana kitambulisho, ila lazima awe na namba ya NIDA na viambatanisho vya kitambulisho kingine kama leseni ya udereva au kitambulisho cha mpiga kura, lakini pia awe na passport size. Kama anahitaji kumfungulia mtoto pia anaruhusiwa. Mtoto lazima awe na cheti cha kuzaliwa, lakini viambatanishi vingine kama nilivyovitaja vya mzazi.
Na anafungulia wapi?
Smart Stock Brokers.
Okay.
Ambapo tupo Letcom.
Mnaweza kumove kumfikia alipo au ni lazima yeye aje?
Huwa tunaweza kufika kwa taasisi, maana huwa tunatembelea taasisi, makampuni mbalimbali, lakini kwa uharaka zaidi bora akafika ofisini. Na BOT, tupo chini ya BOT. Kwa urahisi mteja anaweza akatupata akafika kwenye jengo la BOT, nje atakuta bango limeandikwa Smart Stock Brokers, tunapatikana hapa. Lakini nje ya Nane Nane pia ofisi yetu ipo Letco mkabala na Babito Pharmacy. Au akifika tu kituo cha Letco ataona bango kubwa limeandikwa Smart Stock Brokers.
Dunia iko kwenye digitali, labda mna mawasiliano au mna njia yote ya kuelimisha kupitia mitandao ya kijamii? Karibu
Ndio, ipo. Kuna hii hapa Mbeya tuna operate zono kwa mtu wa Katavi, wa Rukwa, wa Sumbawanga, Mbeya, Songwe, Njombe, Songea anaweza akatupata. Lakini kwa Mbeya branch ipo Mbeya mjini ambapo location ni Mbarizi Road, kituo cha Letco. Tuna branch pia Dodoma na Dar es Salaam ndo makao makuu ilipo hii ofisi. Kwa Mbeya tunaweza kutaja namba ya simu ambayo ni 0656 533 381. Akipiga hiyo simu itapokelewa na tutaweza kujibu maswali yote au maelekezo yote ambayo atataka kupewa. Lakini kwa mitandao ya kijamii Twitter tunapatikana kwa Smart Stock Brokers Tanzania Limited, ama Instagram pia tupo hivyo hivyo Smart Stock Brokers, hata Facebook Smart Stock Brokers Tanzania Limited. Karibu. Karibu.
Benki Kuu. Brother, karibu sana. Tuambie wewe ni nani na unafanya shughuli gani?
Asante ndugu mwandishi. Kwa majina naitwa Nivarent Daniel Mwambafula, ni mmoja wa wafanyakazi kutoka Smart Stock Brokers Tanzania Limited, kampuni ambalo linajihusisha na uwakala wa soko la mitaji. Ndani ya masoko ya mitaji tuna bidhaa ama product mbalimbali tunazojihusisha nazo.
kwa wawekezaji mbalimbali. Kwenye masoko ya mitaji tunajihusisha na dhamana za serikali ama government securities. Ndani ya dhamana za serikali tuna aina mbili ya dhamana za serikali, ambazo moja ya dhamana ya serikali inaitwa Treasury Bills ama dhamana za muda mfupi. Pia tuna dhamana nyingine inaitwa Treasury Bond ama dhamana za muda mrefu. Na dhumuni kubwa la serikali kuanzisha hizi dhamana za serikali ni kusaidia bajeti yetu ya serikali, lakini pia kuisaidia serikali kuendeleza miradi ya serikali ambayo inaenda kusaidia jamii mbalimbali katika nchi yetu. Katika dhamana hizi mbili za serikali, tukianza na dhamana ya muda mfupi ambayo tunaita Treasury Bills. Dhamana hii ipo kwa ajili ya kuisaidia serikali kuongeza ama kuisupport budget ya serikali, na dhamana hii ama uwekezaji huu huwa unaendeshwa kwa mwaka mmoja, ama mwekezaji anawekeza ndani ya mwaka mmoja, yaani anaweza akawekeza kwa siku 35, akawekeza fedha na akapata faida ndani ya siku 35 na fedha zake akarudishiwa pamoja na faida. Lakini pia kwenye dhamana hizi mwekezaji anaweza akawekeza siku 90 ama miezi mitatu, akanunua dhamana hizi za muda mfupi na akapata faida kwa muda wa miezi mitatu. Lakini pia kwenye dhamana hizi mwekezaji anaweza akawekeza ndani ya siku 182 ama miezi 6, ambazo mwekezaji anaweza akawekeza fedha na akapata faida ndani ya miezi 6. Lakini pia kwenye dhamana hizi mwekezaji anaweza akawekeza kwa siku 364 ambazo ni mwaka mmoja. Mwekezaji anaweza akawekeza fedha na akapata faida ndani ya mwaka mmoja. Pia tuna dhamana ya pili ambayo ni dhamana ya muda mrefu, ambayo hii dhamana ina aina 7 ya uwekezaji. Ina uwekezaji wa miaka miwili, ina uwekezaji wa miaka mitano, lakini pia ina uwekezaji wa miaka 7, ina uwekezaji wa miaka 10, ina uwekezaji wa miaka 15, 20 na 25. Ndani ya uwekezaji huu wa miaka wa aina 7 huu, miaka miwili, kwenye uwekezaji wa miaka miwili mwekezaji anaweza kawekeza kwa riba ya asilimia 7.6 ambayo atakuwa anaipata kila mwaka mpaka ukomo ama kuiva kwa dhamana yake ya serikali. Lakini pia mwekezaji anaweza kawekeza kwa miaka mitano, ambapo kwa miaka mitano kuna riba ya asilimia 9.18 kama faida kwa mwekezaji ambayo anaweza kaiwekeza mpaka ukomo wa faida wa ukomo wa dhamana yake kwa miaka mitano, atakuwa anaingiziwa faida kila mwaka ya asilimia 9.1 kulingana na uwekezaji wake. Lakini pia mwekezaji anaweza kaingia kuwekeza kwenye dhamana za miaka 7 ambazo mwekezaji anapata faida ya asilimia 9.48 ambayo anaweza akawekeza kwa miaka 7 na kila mwaka akawa anaingiziwa faida ya asilimia 9.48 kulingana na uwekezaji wake mpaka ukomo ama kuiva kwa dhamana yake ama bondi yake. Lakini pia kuna uwekezaji wa miaka 10. Kwenye uwekezaji wa miaka 10 mwekezaji anapata faida ya asilimia 11.44 kila mwaka ambayo anaweza akawa anawekeza na akapata faida kila mwaka mpaka kuiva kwa dhamana yake ya miaka 10. Lakini pia mwekezaji akawekeza kwa miaka 15 ambapo mwekezaji anapata faida ama riba ya asilimia 13.5 ambazo atazipokea kila mwaka kulingana na uwekezaji wake hadi ukomo wa uwekezaji wake kwa miaka 15. Lakini pia kuna uwekezaji wa miaka 20 ambapo mwekezaji anaweza kawa anapata faida ya asilimia 15.49 kila mwaka kulingana na uwekezaji wake hadi ukomo wa hati fungani yake ama dhamana yake. Lakini pia anaweza kawekeza kwa miaka 25 ambako kuna uwekezaji wa asilimia ama faida ya asilimia 15.95 ambayo kila mwaka atakuwa anaingiziwa kama mwekezaji hadi ukomo wa dhamana yake ya serikali. Kulingana na uwekezaji huo wa asilimia hizi zote na kwenye dhamana zote za serikali za hizi aina mbili, Treasury Bond na Treasury Bills, mwekezaji anaweza kawa ananufaika na vitu mbalimbali. Kwanza, kukuza kwa mtaji wake kila mwaka kulingana na faida anazozipata, lakini anapata faida ya asilimia kubwa kulingana na uwekezaji nje na kulingana na uwekezaji wa aina zingine za uwekezaji kama hisa na uwekezaji mwingine kama kwenye makampuni binafsi. Lakini pia mwekezaji kwenye dhamana za serikali anapata faida ya kutozwa kodi, tunaita withholding tax, ambayo mwekezaji anaweza kawa anatozwa kulingana na uwekezaji wake anaoupata kwenye faida kila mwaka. Lakini kulingana na uwekezaji wa serikali wa muda mrefu, mwekezaji huyu anapata faida ya kutozwa kodi, hivyo basi anakuwa anapata asilimia zote na kuzipokea kila mwaka kulingana na uwekezaji wake. Lakini pia mwekezaji huyu ana uwezo wa kuenda kukopea benki bondi yake aliyoiwekeza serikalini. Hivyo basi inampa uwanja wa ile hatifungani anayoimiliki, ana uwezo wa kwenda kuiweka rehani benki na akapata mkopo bila tatizo lolote lile, badala ya kuweka asset kama gari, nyumba, kiwanja ama aina nyingine yoyote ya asset ambayo anaweza kaiweka. Dhamana hizi zinampa fursa ya kutumika zenyewe kama collateral ama securities ya kukopea mkopo benki. Lakini pia mwekezaji huyu kwenye dhamana hii inaweza kumsaidia kukuza mtaji ambao kulingana na faida yake anayoipata kila mwaka ikamuongezea uwanja wa kuenda kuinvest kwenye vyanzo vingine kulingana na kukuza kile anachokipata kila mwaka. Lakini pia kwenye uwekezaji huu, mwekezaji mwingine anaweza akawa anajiuliza ni kwa nini uwekezaji unachukua muda mrefu. Kulingana na uwekezaji huu tuna aina mbili za masoko. Soko la awali, lakini pia tuna soko la upili. Soko la awali ni soko ambalo linaendeshwa na Benki Kuu ambaye ni agent wa serikali ya Tanzania. Hivyo basi kwenye soko hili la awali mwekezaji atafungua account inayoitwa BOT CDS account ambayo itamsaidia yeye kumwezesha kuingia kwenye soko kwenye mnada wa serikali ambayo inafanyika kila siku ya Jumatano baada ya wiki mbili. Minada hiyo kabla hujaingia, kwanza unatakiwa uwe na hiyo account, lakini cha pili unajaza fomu inaitwa bid form kwa ajili ya kuingia kwenye mnada wa serikali. Baada ya kuingia kwenye mnada wa serikali unakuwa una uwezo wa kuzinunua hizo bond, na ukishapata bond serikali inatoa siku moja ya kuzilipia bondi zako. Baada ya pale unapewa hati miliki ya umiliki wa bondi zako na unakuwa ni mmiliki halali wa hati fungani za serikali. Lakini pia tuna soko la upili, tunaliita secondary market. Kwenye soko la upili linakuja pale ambapo bondi zilishauzwa kwenye soko la awali, na baada ya kuuzwa kwenye soko la awali zinaenda kuhamishiwa kwenye soko la upili ili kuwaruhusu wawekezaji mbalimbali kuuziana ama kununua kwa mwekezaji mwenzie aina ya bondi anayoitaka, ikiwa ni ya miaka 10 ama 20 ama 25, anaweza kainunua kwa mwekezaji mwenzie. Hivyo soko hili linamruhusu mwekezaji kuingia ama kutoka wakati wowote anaokuwa ana shida na fedha aliyokuwa ameiwekeza. Pale ambapo ana uhitaji, soko linamruhusu, ana uwezo wa kuiuza bondi yake wakati wowote, hata kama aliingia kwa miaka 20 lakini akaitumia kwa miaka 5, soko linamruhusu kuiuza dhamana yake ya serikali na akapata fedha zake kwenda kuiwekeza mahali pengine ama kufanyia shughuli za kijamii zinazomhusu. Lakini pia kwenye dhamana za serikali kuna faida ambayo mwekezaji mwenyewe anaipata kama tunaita intrinsic motivation, yani kujisikia kama ni sehemu ya kuisaidia serikali kwenye miradi yake isisimame ama isidorole. Hivyo basi, unapoona kuna maendeleo ya barabara kujengwa, zahanati ama mradi wowote wa serikali na ulinunua dhamana ama hatifungani ya serikali, unakuwa ni mmoja wa watu walioisaidia serikali kuendeleza miradi yake na kuhakikisha huduma za kijamii zinafika kwa wakati kulingana na uwekezaji wako, ama umefanyika kama msaada kuisaidia serikali na kwa jamii ili kuhakikisha jamii inapata huduma zake za kila siku kutokana na uwekezaji huu.
Vipi kuhusu mnada? Unaweza kutueleza vizuri huo mnada unafanyikaje?
Mnada wa serikali unafanyika kama nilivyosema, unafanyika kila baada ya siku mbili, kila baada ya wiki mbili, siku ya Jumatano. Lakini ili uingie kwenye mnada ni lazima uwe na hiyo account inaitwa BOT CDS account. Baada ya kuwa na hiyo BOT CDS account, unafika kwa wakala, unamuuliza ni siku gani mnada utafanyika, atakwambia. Lakini pia utajaza fomu inaitwa bid form kwa ajili ya kuingia kwenye mnada huo wa serikali. Na huo mnada unakuwa na aina tatu ya bei, ambapo bei ya kwanza tunaita at discount. Unaweza ukanunua bondi ama dhamana ya serikali kwenye huo mnada kwa bei ya punguzo, lakini pia ukanunua at par, ukanunua bondi ama dhamana ya serikali kwa bei ile iliyotoka toka serikalini, ambayo ni bondi moja kwa shilingi 100. Lakini pia unaweza ukanunua dhamana ya serikali at premium ama zaidi ya 100 tunaita. Unaweza ukanunua bondi kwa bei hizo. Hivyo basi, ili uingie kwenye bondi, kwenye mnada wa serikali ni lazima uwe na vigezo viwili. Cha kwanza ni kufungua hiyo akaunti, lakini cha pili ni kujaza fomu ya mnada ili uwe mshiriki wa mnada.
Na mtazamaji, kama ambavyo umesikia, ni aina nyingine ya fursa ambayo inakupa nafasi ya kukuza uchumi wako kwa kuweka pesa na kisha kuja kupata gawio, lakini mtaji wako hauathiriwi. Hii ni sehemu salama ya kuhifadhi pesa, hasa kwa wakulima, wafanyabiashara na Watanzania kwa ujumla. Na tumekuwa na mjadala mzuri, na uzuri ni kwamba pia wameweka mawasiliano yao, unaweza kuwatafuta hapo wakakuelimisha zaidi. Mimi kutoka hapa Smart Stock Brokers ndo nimefunga kivo, lakini naamini fursa hii ni fursa kubwa kuliko fursa zote ambazo nimekuwa nikikusogezea. Tulikuwa na wataalamu hapa kutoka Smart Stock Brokers. Tulikuwa na dada nani, naweza kujitambulisha mwenyewe,
Victoria Adamson,
ambaye ni nani?
wakala katika kampuni ya Smart Stock Brokers au katibu katika hili kampuni.
Na wakati tunaanza tulikuwa na brother hapa ambaye ametueleza vizuri sana kuhusiana na hizi fursa. Brother, unaweza pia kutukumbusha majina yako?
Asante. Kwa majina naitwa Nivarent Mwambafula, ni Operation Officer Smart Stock Brokers.
Kwa leo hatuna la ziada. Asante kwa kufuatilia chaneli yetu. Usiache kusubscribe, kushare na kulike ili watu waweze kupata taarifa hizi kwa ukubwa zaidi. Mimi ni mtangazaji wako Prosper Mfugale kutoka Njombe TV, the Center of Information. Kwaheri.